Akaenda kutoa kwa yule msiba, akawafukuza watu ndani, hakuruhusu mtu afuatane naye.
He did not allow anybody to follow him.
Tatizo, unaruhusu mawazo fulani yafuatane na wewe.
The problem, you allow certain thoughts to follow you.
Unapokuja kwa Mungu, usiruhusu negative yoyote ifuatane na wewe.
When you come to God, do not allow any negative to follow you.
Daktari alikwambia hakuna dawa, hapa yote yanawezekana.
If the doctor told you that there is no medication, here all things are possible.
Alikwambia huwezi kupona, hapa jua utapona.
If it tells you that you cannot be healed, know that here you'll be healed.
Walikwambia hili ni zito, hapa ni jepesi sana.
They told you that this is heavy, here is very light.
Kuna mtu unakuja hapa na madaktari wako wako hatuwaoni, lakini unao.
There are people you are coming here. We don't see them, but you have them.
Mimi naendelea kuongea nao wanaongea kichwani kwamba hili halina dawa, huu ni ugonjwa mzito, hii haiwezekani, sisi tumeshindwa.
I keep on speaking, and they're also speaking in their mind that this has no medication. This is a very heavy disease. This is impossible. We have failed.
Yesu akawaondoa wasimfuate.
And Jesus removed them not to follow them.
Ukija
If you come here, when you come here,
hapa, usiruhusu wazo lolote likufuate.
do not allow any thought to come with you.
Najua madaktari wamefanya kazi yao,
I know the doctors are doing their work.
sasa waache kule, waache kule hospitalini, waache kule kule.
Now leave them there. Leave them at the hospital. Leave them there.
Wamefika sema sasa tumeshindwa, waache kule.
You have reached a place they say we failed. Leave them there.
Usiruhusu katika ufahamu wako, katika ufahamu wako.
Do not allow in your understanding. In your understanding.
Tunajua wanafanya kazi nzuri, tunajua wanaongea kulingana na elimu yao, hali halisi ndivyo ilivyo kihalisia, lakini katika kweli ya Mungu leo utapona, leo utafunguliwa, leo utainuliwa, utaenda kuzaa, utapata kazi.
You know that you are doing a very good job. We know that they speak according to their knowledge, their reality. That's how it is in reality. But in the truth of God, today you'll be healed. Today you'll be delivered. Today you'll be lifted. You'll go and you'll find, you get a job. Need another place.
Hapa tunamuona
Here we see
Musa na wana wa Israeli.
Moses and the children of Israel.
Kuna Joshua na Caleb na kuna watu 10, wote wamepeleleza nchi, lakini wana matokeo tofauti.
There is Joshua and Caleb, and there are 10 people. All of them, they have searched the country, but they have different results.
Joshua na Caleb wamepeleleza nchi kwa mujibu wa neno la Mungu, lakini wengi watu 10 wamepeleleza nchi kwa uhalisia.
Joshua and Caleb, they have searched the country according to the word of God. But 10 people, they've searched the country with the realities.
Ni watu wawili tofauti.
They are two different people.
Hao kwa uhalisia wakasema tumeona majitu mpaka tukajiona panzi, tukaona tunaliwa na ile nchi ni mbaya, itatumaliza, kuna majitu, sisi ni kama panzi.
In reality, they've seen giants, and we saw ourselves as grasshoppers. We see ourselves as devoured, and that country is very bad. It will finish us. They are giants. We are like grasshoppers.
Joshua na Caleb wakasema hapana, wale majitu walioyaona ni mboga tu kwetu.
And Joshua and Caleb said, no, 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 no. Those giants, they saw them. It's just vegetables to us.
Lakini watu waliamini maneno ya wale wa kwanza, wakasafisha picha, wakasema tutakufa, wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka.
But people, they believed the first report and they washed the image, saying that we will die, our children and our wives will be captive.
Mungu akasema, Musa, hawa watu wamenidharau sana, na itakuwa kama walivyosema.
God said, Moses, these people, they have despised me. And it will be as the same way they said.
Lakini Joshua na Caleb hawatakufa, itakuwa kama walivyosema.
But Joshua and Caleb, this they won't die. It will be the same way as they said.
Picha unayosafisha ndio utakayoisema.
The image that you wash out is what you speak out.